Sababu ya maandamano yetu kuzuiwa ni polisi wana sababu mbili kuu za kwa nini maandamano yetu wamekuja kuyazuia. Wametupa taarifa leo asubuhi kwamba wametupa taarifa na barua kwamba maandamano yetu si halali kwa sababu mbili ambazo walizieleza. Sababu ya kwanza wakisema kwamba barua ambayo tuliituma kwenda kwa jeshi la polisi tuliipeleka kwa kamanda wa kanda maalum ya Dar es Salaam badala ya kuipeleka kwa OCD. Hiyo ni sababu moja ambayo waliainisha. Profesa Makame Mbarawa ajiuzuru.
Nondo, na kama mmejibiwa kwamba tayari Mheshimiwa Rais ameshachukua hatua, muone kama mnamjaribu mama.
Hapana, hakuna hatua zote ambazo zimechukuliwa. Kwetu sisi tunaona hakuna hatua ambazo zimechukuliwa kwa sababu ukilinganisha polisi waliotujibu, nimekujibu mimi wadai mawili ya polisi.
Aliyewajibu kwamba hatua zimechukuliwa ni nani?
Dai la pili ndio hilo kwamba wanasema hatua zimechukuliwa, ni polisi ndio waliotujibu sisi kwenye barua. Sasa sisi hatuwezi kwenda na mawazo ya polisi, sisi tunaona hatua hazijachukuliwa, na ndio maana tukataka tufikishe ujumbe wetu, hatua zaidi ziweze kuchukuliwa. Ukilinganisha ubadhilifu ambao umeelezewa katika ripoti ya CAG na hatua ambazo zimechukuliwa ambazo zinasemekana zimechukuliwa na Mheshimiwa Rais, bado watu wameiba mabilioni ya fedha, bado hawajachukuliwa hatua. Ni swala ambayo ameiba fedha hizo za plea bargain, bado yuko madarakani na hakuna hatua zote ambazo zimechukuliwa.
Ndio.
Hakuna tume iliyoundwa kwa niaba ya kuchunguza madai. Watu walioiba fedha za Uviko bado wako halmashauri huko. Watu walioiba karibuni bilioni 97 bado wako mpaka sasa hivi halmashauri, hakuna hatua zote zilizochukuliwa. Kwa sisi tafsiri ya hatua ndio hapo tulipo.
Nondo pia, Nondo, hamkuona labda utaratibu mwingine ambao mnaweza kutumia kumfikisha Mheshimiwa Rais ujumbe wenu badala ya kutumia maandamano?
Maandamano ni moja ya njia ya wananchi kuonesha hisia zao, wala si dhambi, ni kwa mujibu wa sheria kabisa na ipo ndani ya katiba, kwa sababu hao ni viongozi wetu, na viongozi wetu hawa kuna namna tofauti ya kufikisha ujumbe na namna tofauti ya kufikisha maoni yetu. Kama laiti maandamano ingekuwa ni jambo baya sana, sidhani hata kama haya maandamano yangewekwa kwenye katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katiba tukufu, isingewekwa kuwa na kipengele cha maandamano kama kweli maandamano yangekuwa ni mabaya. Kwa maandamano ni njia ya wananchi kufikisha ujumbe kwa viongozi wao, na ndiyo njia ambayo tumeitumia. Hakukuwa na njia nyingine yoyote ya kufikisha ujumbe wetu, kwa sababu tumekuwa tukizungumza sana, tukisema sana, tukieleza sana, hatua stahiki zichukuliwe, hatua zichukuliwi. Kila mwaka ubadhirifu wa CAG unatokea huu huu.
Na mpaka hapo sasa maandamano yameshazuia, mpango wenu ni nini?
Mpango wetu ni kwamba tutaendelea kuangalia hatua gani zinachukuliwa katika hichi kipindi ambacho polisi wametuzuia. Tutaendelea kuangalia hatua gani zinachukuliwa. Kama hatua hazitachukuliwa, tutaitisha tena mengine.
Kwa hiyo kwa tafsiri hiyo mnataka kulivimbia jeshi la polisi?
Hapana, hatuivimbii jeshi la polisi. Tunaendelea kutoa hisia zetu ikiwa hakutakuwa na hatua zozote zitakazochukuliwa.